Kwenye mjadala wetu hapa hii leo. Lakini kwanza tuangazie baadhi ya taarifa. Wakazi kutoka wadi ya Amukura Magharibi, eneo bunge la Teso Kusini, kaunti ya Busia, wanaishi kwa hofu kufuatia mvua nyingi inayoshuhudiwa ikisababisha mmomonyoko wa udongo na kuibua hofu kuwa huenda ukasababisha maporomoko kwa daraja kuu linalounganisha mji wa Busia na Malaba. Wakazi hao wamesema kuwa mmomonyoko huo umesababishwa na maji mengi ya mvua yanayoteremka kwa kasi kutoka mlima wa Akoret yakisababisha kuharibika kwa barabara inayounganisha kijiji cha Lokulis na Okiporu, mbali na kuharibu mashamba. Afisa kutoka shirika la Linda Mazingira Patrick Akwaras amewataka wakazi kujitenga na shughuli ambazo huenda zikaathiri mazingira katika eneo hilo, huku akiitaka serikali kuingilia kati ili kunusuru hali hiyo.
Hii mmomonyoko imetusababishia hasara mingi sana, haswa vile juzi mvua ilinyesha mingi, ilibeba chakula na pia imetuharibia mashamba. Na hata tukiona hata hapa kando kuna barabara yenye ilikuwa inapitisha magari mpaka kwa shule ya Kiporo, saa hizi haiwezi kupita.
Hii barabara kalabati ilikuwa hapo. Sasa wakati walitengeneza hapo ilifungana. Sasa maji yenye inateremka huko juu yote inapita hapo katikati, sasa ndio inabomoa hapo.
Ukiangalia kule juu unaona hizo milima za Kites na milima za Katagoroit na zile za Mkura ziko totally degraded kwa sababu ya ukataji wa miti za kienyeji na uchochaji wa mchanga all the way kuanzia Odioi na mpaka hapa, na ambapo sasa hivi tunaona kwamba hii jamii ya hapa inaona kwamba itaathirika pakubwa sana. Hatua ya haraka ichukuliwe, both we need a stakeholder engagement, both non-state and state actors kupitia NEMA, climate change office, forestry, alafu na hata World Vision na zingine ambazo anafanya mambo ya conservation kwa Busia County.